Aden Kitomari kutoka Shirika la Nyumba la Taifa au NHC. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutualika kwenye kikao hichi na wenzetu wa BOSCH. Fursa kubwa ambayo sisi kama NHC tumeona ni kitu wanaita gas water heaters. Miradi yetu mingi tuna hizi heaters lakini zinatumia umeme ambazo zinaongeza sana gharama ya umeme. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu kwamba tutajaribu kuexplore hii fursa, tuangalie jinsi hizo gas water heaters zinaweza zikatumika kwenye miradi yetu ili tuweze kupunguza gharama za umeme kwenye matumizi yetu ya kila siku. Alafu vile vile sisi kama shirika sasa hivi nguvu yetu kubwa iko Dodoma, kama mnafahamu wote, Capital City inahamia Dodoma. Kwa hiyo tuna miradi mingi ambayo inaendelea kule sasa hivi, residential, ya biashara na kadhalika. Kwa hiyo tumekubaliana tutaangalia vipi tunaweza tukashirikiana na wenzetu wa BOSCH ili kukamilisha miradi yetu ya Dodoma kule.
Naitwa Nzeimana Biegula, ni meneja wa mipango na uwekezaji wa TRC. Na sisi kama TRC tumeweza kuwasikiliza kampuni ya BOSCH ambayo ni kampuni kubwa sana Ujerumani, na wameweza kutoa huduma mbalimbali za kuwezesha ufanyaji kazi hasa wa stesheni ili ziweze kufanya kazi katika kuleta usalama, ile safety, security na kuprovide zile sensor na communication. Kwa hiyo sisi kama TRC hasa katika kipindi hiki ambacho tunakamilisha ujenzi wa standard gauge, tunadhani ipo haja ya kushirikiana na kampuni ya BOSCH hasa katika kuhakikisha safety, security na communication, kwa sababu mifumo ya standard gauge itaenda kuoperate hasa kwa kutumia ICT, high tech. Kwa hiyo tunaamini BOSCH wataweza kutusaidia katika kuboresha mifumo yetu ya operation za kwenye station zetu, na wataweza kuturahisishia mawasiliano kati ya station na station, kwa sababu mawasiliano ya standard gauge haitokuwa sawa na mawasiliano yaliyokuwa reli yetu hii ya sasa hivi ya meter gauge. Hii reli yetu mawasiliano yalikuwa yako zaidi kwa njia za kupigiana simu, lakini tunapokwenda kwenye standard gauge mawasiliano yatakuwa ni ya ki ICT zaidi, ambapo system zinawasiliana na train ina move kutoka one place to another. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa na tunaamini TIC watatusaidia kuwaleta BOSCH katika shirika letu ili tuweze kupata huu msaada mkubwa sana katika kuwekeza kwenye kutoa huduma bora kabisa na kufanikiwa kuifanya standard gauge ikafikia lengo lake la kusafirisha mizigo na abiria kwa usalama zaidi.
Kwa jina naitwa John Makasi, natoka TPA, idara ya mipango. Ujio wa wenzetu kutoka Ujerumani kwetu sisi binafsi tunashukuru kwamba ni fursa, kwa sababu kwa kadri inavyojieleza kwamba watakuwa wakiwekeza hapa watakuwa wanapitisha mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam, na kwamba kwa kuwa bandari ya Dar es Salaam ndio lango kuu la biashara kwenye ukanda wetu, kwa hiyo nadhani itakuwa ni fursa nzuri kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo na sisi tunajipanga kuwahudumia. Kama mnavyojua sasa hivi kuna maboresho yanaendelea katika bandari ya Dar es Salaam, kwa na bandari zetu zingine vile vile Tanga, Mtwara na hata kwenye maziwa. Kwa mfano Ziwa Victoria, nadhani itakuwa ni fursa kwa kuwahudumia watu wa Uganda. Kwa hiyo kwetu sisi kwa kweli tunashukuru.
Kwa jina naitwa Rose Komino na toka Mamlaka ya Viwanja vya Ndege. Kwa kweli tunashukuru kwa kampuni ya BOSCH kuja kuonyesha nia yao ya kutaka kuwekeza katika nchi yetu. Mfano kama sisi pale Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Airport tuna sehemu nyingi za uwekezaji na tunahitaji wawekezaji katika maeneo tofauti tofauti. Mfano tunataka kuweka business complex hasa sasa hivi hapa kwa Terminal 3 karibu tunaifungua, lakini tunahitaji wawekezaji waje kuwekeza sehemu ya kuweka cargo terminal ili tuweze kusafirisha bidhaa zetu especially ambazo zile tunasema ni perishable good ambazo zinaharibika. Tukipata wawekezaji, tuna mazao mengi, tuna bidhaa za maua, tunaweza tukazisafirisha nje tukapata wateja na nchi ikaweza kuingiza kipato. Lakini vile vile tunahitaji wawekezaji sana katika kuwekeza kwenye karakana za kuhifadhia ndege au kutengeneza ndege, kitaalamu zikiitwa aircraft maintenance hangar. Na sasa hivi tunajua kabisa makao makuu yetu ya nchi yako Dodoma.
Hivyo tuko katika hatua za mwisho ili tuweze kuanza mradi wa ujenzi wa Msalato, kutengeneza kiwanja cha ndege cha Msalato. Hivyo tutahitaji wawekezaji kama BOSCH walivyojieleza, na imani ni wataalamu wazuri, hata kwenye sehemu ya gesi wamejieleza ni watu wazuri kabisa kwenye masuala mazima ya gesi. Hivyo hata tukiweza kutumia gesi tuliyokuwa nayo tukapunguza gharama za umeme itasaidia sana. Kwa hiyo TIC tunawaomba mtusaidie, na Mheshimiwa Waziri tunakuomba tusaidie ili hawa wawekezaji waweze kuja katika kuwekeza nchi yetu, nchi iweze kupata mapato, Watanzania wapate ajira, ili na sisi kama nchi tuweze kufika katika uchumi wa kati.
Kwa jina naitwa Ruthi Kigera, ni mchumi mwandamizi kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi. Kama inavyofahamika, sekta ya uchukuzi sisi tunasimamia sekta ya reli, bandari pamoja na viwanja vya ndege. Na kama wadau wetu wa sekta walivyoeleza, kwa upande wa viwanja vya ndege, uwekezaji tunalenga zaidi katika uwekezaji katika kiwanja cha Msalato pamoja na ufunguzi wa Terminal 3 ambayo tunatarajia kuifungua hivi karibuni. Lakini kwenye reli kama tulivyosikia, mkazo mkubwa kwenye operations, safety na communication katika SGR. Kwa hiyo tunashukuru Mheshimiwa Waziri na tuko very keen kuwapokea na kushirikiana na kampuni ya Bosch katika sekta ya uchukuzi.